And we begin with matters politics, where the Jubilee administration came under fire again today when a section of CORD luminaries accused the current regime of tribalism and corruption. Former Vice President Kalonzo Musyoka and his team were at Nguluni in Matungulu constituency, where they joined the Kenya Red Cross Society to assist families affected by heavy rains. The leaders claimed that CORD would wrestle for power from Jubilee in the next election because of the Jubilee's failure to handle corruption.
Ni mgeni huku kwetu apatiane.
Wasitaje juu ya ufisadi tena, kwa sababu wao wenyewe wameonyesha wafisadi, hawajui namna ya kupigana na ufisadi, kwa sababu ufisadi unawaandama. List aliyoitoa kwa bunge Mheshimiwa President ya watu 175. Kwa hivyo hawana moral authority to discuss anymore and to say they have any ability or any intention whatsoever to fight against corruption in this country.
IEBC tunataka ifutuliwe mbali, kwa sababu hatuwezi kubali iendelee kusimamia hiyo halmashauri, kwa sababu ni wezi, waliiba kura, na wakati huu hatuwezi kubali kwamba waibe kura.
Serikali ya Jubilee ichukue mzigo ile ilipeana ya wale ni wafisadi, na irudie hii investigation imefanywa na IEBC ili tujue ni nani ambaye aliiba mali ya umma.